Mi ndio bibi ya tajiri. Ama mi ndio tajiri.
Ati bibi ya tajiri. Bibi ya tajiri za matakataka. Na alikuuliza kawe ni bibi ya tajiri? Nakuja kutuimbia vitu za matakataka hapa. Kawe imba, enda uuze uji bana. Si kila mtu anakuanga na talent ya kuimba. Heri hata tusikize saa Amanda bana. Tunaweza sikiza heri Amanda sasa. Ama heri Zuchu. Hizo ni unatuimbia hapo. Ah, hadi ukae Mkenya. Wewe saa we ni MTZ bana. Tumekudisown after all. Ah, kwenda huko. Enda uze uji bana.
Diana B on this. Mi ndio bibi ya tajiri. Ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina siri. Mikono juu mnakiri. Kuna kondom za mitumba. Mzinga moja neza yumba. Bado ringtone na korunda. We tajiri hauna bunda.
We Diana B, we ni fala eh. We ni fala saa. Unaimba blood fucking. We ni best rapper ujinga. Eh. Cha ufala, imbia bwana wako kwa choo. Wasanii. Jo, tuache kulalisha, tupige vitu deadly jo. Watu waingie studio. Naanza kuona watu wako na mchezo jo, watu wanajiingiza studio wanatuwekea vitu zingine hazifai kwa mneti. Hapana.
Mistari.
Baby itahit.
Hiyo simu hiyo mistari, hii ngoma ndio hit, lazima udis OG, udis King Kaka, udis na Nyashinski. Na ndio hii ngoma ifike international, ifike mahali kama Tanzania, lazima udis boys wa Didi, sawa sawa?
Mgani huyo?
Simba, nini uelewi Diana?
Ah, babe, lakini hata babe, hata hizi beats haziingiani na hii ngoma.
Beats zingine na hii ngoma, cheki producer na dayo sample ngoma ya kitambo, sawa sawa? Ndio ikuwe rahisi kwa Dayo kuimba hii ngoma, sawa sawa? Na nilikuwa nimeita DK, DK kwani DK?
Ah, pole bosi.
Ah, yani DK nakutaja na unaingia.
Ah, pole.
Inakuwaje bwana DK?
Uko salama mzee?
Niko salama.
Ah, sasa nilikuwa nashangaa mbona nasikia sauti ya mama hapa ndani.
Mama wa gani DK?
Ah, si nilikuwa nasikia mama wawili wakiongea.
Si ni mimi ndio nilikuwa naongea na Diana hapa hivi.
Oh, hiyo ni sauti yako.
Sasa ufala DK.
Ah, ndio nimefika, ndio nimeleta pesa zako.
Eh. Sasa ndio nimekwambia hizi pesa usiguze DK. Hizi pesa ziko 3.2 million juu juu na ni za loan, usijaribu kuguza DK.
Ah, si. Ah, sijaguza, sijaguza, sijaguza.
Sawa sawa? Eh, na eh?
Otherwise lakini nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Okay, ni Diana nataka kum comeback ya music.
Ah, si Diana uimba.
Ah, si Diana nakwanga.
Mi ndio dawa, shake well before use. Mi ndio nafanya mna pay your dues. Mi ndio nafanya mna ficha your booze. Tajiri nikifika I pay for the booze. Young Kiddy, Young Biggie, Young Zizi, Young Speedy.
Mnani confuse. Mnani confuse. Mnani confuse. Mnani confuse.
Ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina siri.
Housewife. I don't know what she does, but I know she's a wife and she clout chases. Now, we know Diana B because we're all mad about the whole Harambee Stars, them not paying them the money they promised them, blah, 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 fine. So she's released a song, okay? First of all, I am shocked to find out she already has 3 songs. She has one called Mubaba, another one called One Day, and another one called Hatuachani. So now she's released a new song called Bibi ya Tajiri. First of all, that title, everyone is clamoring for it. I don't know why, but leave that alone. That's a topic for another day. But she's released the song, and what's making Kenyans angry about the song is not her lack of talent in the song. It's the fact that she samples E-Sir's Sari. And if you love old school Kenyan music, you know E-Sir is a legend. We respect him, respect his music. So her sampling it has made everyone so angry, including me. You should have seen me in the morning in my house.
Maji yamelowa, yamelowana. Au dem ni wandazimu.
Bas mbio, take it easy. Mi ndio bibi ya tajiri. Ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina siri.
Akisema mimi ni bibi ya tajiri.
Mimi ndio bibi ya tajiri duniani.
Tulia.
Hey.
Tulia Luchivya, pesa ipigagi kelele, ni masilingi ndo zinapita piga kelele. Hivi no.
Wewe Diana B, we ni umbwa. Ona na pambwakni. Unajua penye mali iko wewe. Tumia hii. Hizi ni pure things.
Ka bwana yako anavaga mabati na anachana mabati na anavaa mangodha zako, usinipime wewe, sawa? Mi ndakufinyia umbwa wewe, ndakupiga na bwana wako mfirwe, sawa? Nyi ndo mambuakni. Mabati ni wewe, na kani mambo tuambie, we ni nani wewe? Mabati ni wewe. Haujui 9 to 5 wewe, jue ni fala. Kibati ametoka Mathare. Mathare gani? Mathare mental. Wewe. Tupime.
Diana B on this ameweza kurelease ngoma mpya yenye inaitwa Bibi ya Tajiri, na tumeweza kuona wamekuwa waki clout chase na bwanake kuhusu hiyo story yote for a while since ile time ya Harambee Stars na 1 million yenye hawakuweza kudeliver. And one thing yenye watu wameweza kumkujia nayo ni kusample ngoma ya Isa mwenye ni mwenda zake, and watu wanasema Bibi ya Tajiri ungefanya.
Mikono juu mnakiri. Kuna kondom za mitumba, mzinga moja na za yumba, bado ringtone na korunda. Wenta
Diana Marua ametoa wimbo na wacha tu niongee nitoke.
mi ndio dawa, shake well before use. Mi ndio nafanya mna pay your dues. Mi
Okay, wimbo yenyewe inajiita Bibi ya Tajiri na you are ya Tajiri had a lot to say. Alikuwa zile za mimi niko na bibi mmoja tu. Niko zile za ah.
Which one? Which one?
And then the next thing, as much as tunajua tajiri kwa hii story ni Bahati, Bahati ndiye ako na talent, musician mwenyewe anabahatisha. Hapa hapa hata kama we ni fan, wakati tu ngoma ilitoka hivi, ulianza tu kuimba.
Nimeoshwa, nimeoshwa, oh, nimeoshwa.
What's up, everybody? So, I've seen Bahati's video, the one he's talking about Mariga and everything. And so commentator has posted a more clearer video. Okay. So mi hiyo story ya Mariga na Bahati, hiyo ni story yao, hiyo watajipanga huko. But what really stood out kwa hiyo video Bahati akiongea.
marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na wapangua, marapa msosi na wapakua wote, marapa wepesi na wanyanyua. Maji yameloa yamelowana, kipindi unatangaza ndoa mi na wachana. Maji ya bibi ya tajiri, ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina siri, mikono juu mnakiri. Mi ndio bibi ya tajiri, ama mi ndio tajiri. Hii pesa ina siri, mikono juu mnakiri. Marapa karanga na wachambua wote, marapa kujipanga na wapangua, marapa msosi na wapakua.
Songeni kando because I want to deal with this Bahati of yours. Huyu Bahati wenyu, I want to deal with him once and for all. Bahati has just implicated my elder brother Mariga onto some very nasty responses on some video. Now, listen to me, Bahati. You've said that I don't know one of your kids is more famous than Mariga. By the way, are you sure that's your kid? The one you're talking about? Because, I mean, have you ever done any?
Might be the next governor of Nairobi. So it's because I have a dream. I have a dream. Now I respect this guy as a legend. Okay. Niliona akisema mimi natafuta clout. Sasa kusema tu ukweli, ukweli, hata nikiongea na upole yote. Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter is, my last born is more famous.
Mimi ndi mama lao Khaligraph Jones si marapa. Khaligraph Jones hajui kurap. Khaligraph Jones hey, huyu Simba Dangote anajiita Chibude. Mimi ndio Chibude, mimi ndio bibi ya tajiri. What? Okay. Mimi siko fan wa hizo manyimbo, but let me tell you Maina. Kiherehere kikanipeleka YouTube. Nikaenda kusikiza wimbo wa Diana Marua. Though sijaelewa anything because me I'm not fan of hizi manyimbo nyimbo. Mi nakuanga tu fan wa song mbili tu hapo. Tell me, Diana Marua, yani all rapper ukaamua tu kuona tu Khaligraph Jones. Same. Na uzuri wa Diana Marua hajataja Luhya Land, Luhya Nation, hajaenda kwa BN. Hiyo tu. Kama hujasikiza hiyo wimbo ya Diana Marua, you have long way to go. But anyway, Bibi ya tajiri na 1 million mlishindwa kulipa. Ai, who does that? Haram. Sina lawyer. Hata mimi nikipata pesa nitawatusi.
Mi ndio bibi ya tajiri.
Shut up.
Ama mi ndio tajiri.
Ati bibi ya tajiri. Bibi ya tajiri za matakataka. Na alikuuliza kawe ni bibi ya tajiri. Nakuja kutuimbia vitu za matakataka hapa. Kawezi imba endo uze uji bana. Si kila mtu anakuanga na talent ya kuimba. Eri hata tusikize saa Amanda bana. Tunaweza sikiza eri Amanda sasa. Ama eri Zuchu. Hizo ni unatuimbia hapo. Ah. Hadi ukae Mkenya. Wewe sawe ni MTZ bana. Tumekudisown after all. Ah. Kwenda huko. Endo uze uji bana.
Diana ameimba ngoma moja kali tena safi. Mimi pia nimeona ngoma ni tamu. But Diana, kitu yenye umefanya hujafanya vizuri, we you are stupid. Diana ameimba ngoma na akaimba ngoma yake tu fiti. Mimi niko na wacha ngoma kidogo, nasikia ameshika picha ya bibi ya P Diddy akararua. Oh. Sasa picha ya bibi ya P Diddy imekosa nini? Eh? Mimi nimeona tu ngoma ukasema wewe ndio utakaa to be artist the number one. Nikasema oh, ameshika picha ya Diamond rada tena. Dakika zero na anachana hiyo picha ya Diamond, bibi ya P Diddy.
Nasikia Diana ameenda katoa ngoma. She's now a rapper, a rapper. Are you ready? Oh man, that is just nonsense. Thank you. Thank you, Diana, for giving us a song.
Diana B on this ameweza kurelease ngoma mpya yenye inaitwa Bibi ya Tajiri, na tumeweza kuona wamekuwa waki clout chase na bwanake kuhusu hiyo story yote for a while since ile time ya Harambee Stars na 1 million yenye hawakuweza kudeliver. And one thing yenye watu wameweza kumkujia nayo ni kusample ngoma ya Isa mwenye ni mwenda zake, and watu wanasema Bibi ya Tajiri ungefanya hiyo video peke yake na utumie tu kama audio, Bahati asikize peke yake. And personally I think the video, like in a story iko na a lot of adverts, it's a good video. And one thing tumeweza kuona akirarua karatasi ya Simba mwenyewe ama Diamond, na pia ameweza kurarua karatasi ya OG mwenye ni Khaligraph Jones, na Khaligraph Jones akaweza kureact akasema ako confused, what is Diana doing at this point? And pia fans wake wako also disappointed kwa hiyo video, wameweza kucomment, and one person mwenye ameweza kucomment, one of the hilarious reaction imekuwa ya Suzy mwenye amesema Diana uko free lini nikuue? Another person amesema sasa tutaambia nini wa TZ, it's after the ongoing fight between Kenya and Tanzania. Na pia watu wengine wameweza kucome out na kucompare wimbo ya Bibi ya Tajiri na Amanda Zuchu, and watu wengine wakasema like they are free hata kusaidia Zuchu kutafuta Amanda instead ya kusikiza hii wimbo ya Diana wetu. One fan mwenye tumeweza kumjua juzi, that is Partelo Wadi, ameweza kutokelezea na pia kuambia Diana unaimba takataka ama unaimba bullshit.
Diana B wewe ni fala eh. Wewe ni fala sawa. Unaimba blood fucking. Wewe ni best rapper ujinga.
Mimi ndi mama lao Khaligraph Jones si marapa. Khaligraph Jones hajui kurap. Khaligraph Jones hey, huyu Simba Dangote anajiita Chibude. Mimi ndio Chibude, mimi ndio bibi ya tajiri. What? Okay. Mimi siko fan wa hizo manyimbo, but let me tell you Maina. Kiherehere kikanipeleka YouTube. Nikaenda kusikiza wimbo wa Diana Marua. Though sijaelewa anything because me I'm not fan of hizi manyimbo nyimbo. Mi nakuanga tu fan wa song mbili tu hapo. Tell me, Diana Marua, yani all rapper ukaamua tu kuona tu Khaligraph Jones. Say, na uzuri wa Diana Marua hajataja Luhya Land, Luhya Nation, hajaenda kwa BN. Hiyo tu. Kama hujasikiza hiyo wimbo ya Diana Marua, you have long way to go. But anyway, Bibi ya tajiri na 1 million mlishindwa kulipa. Ai, who does that? Haram. Sina lawyer.